Kweli mama, nimezoea kuja na gari, lakini leo nimeona tu nitumie usafiri wa kawaida, kwa maana njia zenu zenyewe kama hivi mnavyoona. Kwa hiyo nimetumia basi, nimeshuka stendi, nimechukua bodaboda ndo imenileta, imenishusha pale.
Ah. Na kweli njia zetu hizi.
Eh,
Ila serikali inajitahidi, zitatengamaa tu.
ni kweli ni mdogo mdogo, kila kitu kitaenda sawa.
Eh, ni kweli. Ni kweli.
Mama,
Mm.
mke wangu anakusalimia sana
Nashukuru. Mzima?
mzima, amesema nifikishe salamu hizi kwa mama mkwe wake.
Sawa. Si wazima tu.
Sawa mama, na amesema siku moja tutembelee, maana ni siku nyingi hauje kule.
Eh. Na kweli uko lazima nije. Patie nauli. Mkituma nauli nakuja, nisije kwa nini jamani?
Ndio, sawa mama.
Eh.
Ah, mama, kiukweli huu mguu unauona hapa, nimekuja kwa ajili yako kabisa mamangu.
Mm. Mm. Sawa.
Kuna kitu kinanisumbua moyoni, ni muda mrefu sana. Sasa nikaona si vyema kukaa nacho, bora nije nikwambie mama. Kwa nimekuwa nikifikiria sana nikwambie au nisikwambie, lakini kadri ninavyokaa kimya kinazidi kunitesa moyoni.
Mm.
Kwa nimeonelea leo nije nikwambie mamangu.
Mm.
Kiukweli mama, nakupenda sana.
Unanipenda?
Ndiyo mama, nakupenda sana mamangu. Hakuna kitu chochote duniani ambacho nakipenda kama wewe.
Unanipenda mimi?
Ndiyo mama.
Eh, Mungu. Asante Mungu kwa kunipatia mtoto mwema ambaye ananipenda mimi mama yake. Nashukuru Mungu kwa wema ulionao.
Ah, mama, unajua usipompenda mama yako katika dunia hii utampenda nani?
Hakuna. Kabisa mwanangu.
Kwa hiyo nimeona tu nije nikwambie hiki kitu. Nakupenda sana. Zaidi ya vyote duniani, wewe ndio kila kitu kwangu mama.
Basi nashukuru Mungu kwa sababu Mungu amenipatia mtoto mwema kama mama yake. Nashukuru sana mwanangu.
Asante mama.
Hebu nisubiri kidogo. Subiri kama dakika 5 hivi.
Na wewe unaenda wapi?
Nakuja sasa hivi.
Haya. Au ndo maandalizi ya kuku? Mama.
Wow.
Mama, nini hiki?
Vipi bwana? Mwanangu, si unanipenda?
Mama, unaumwa?
Nikumbatie basi mwanangu.
Ha? Harufu mama.
Eh?
Umefanyaje sasa mama?
Kwani nimefanyaje? Nini cha ajabu?
Umeenda kujipaka mavi mama? Mama, ulikuwa mzima kabisa, nimekukuta unasoma Biblia. Kwa unaenda kujipaka mavi mama?
Cha ajabu nini kwani?
Huo ni ajabu mama. Mavi. Eh?
Yaani haya mavi ndio yako, ndio hiyo ajabu kwako? Wewe mtoto wewe.
Mama, mimi nahisi nikupeleka hospitali. Utakuwa unaumwa malaria mama.
Hii inauma malaria.
Make sio kwa mavi haya mama.
Hivi haya mavi wewe, haya mavi vipi?
Mama yananuka mama.
Ina maana mavi haya wewe nipeleke hospitali. Wewe mtoto wewe. Kumbe kweli hunipendi. Hunipendi kabisa. Unakuja hapo unaniambia kwamba mama nakupenda, kumbe hunipendi. Kumbuka wewe mtoto umelala tumboni kwangu miezi 9. Nimekuzaa mimi wewe, tunalala kitanda kimoja mimi na wewe. Mtoto unajialishia, mtoto unajinyia usiku kucha, mtoto unatapika, unanichaulia, yote nilikuwa navumilia. Ilikuwa ni poda au ilikuwa ni perfume? Hicho kipindi wewe unajialishia na kunyia wewe.
Mkojo nilikuwa na uoga mkojo wako usiku kucha, naamka mimi nimeloa ubavu mzima. Leo unaniambia kwamba mimi ninanuka. Kukupa testi hii kidogo tu imekushinda. Kweli baba? Ama kweli mtoto arudishi fadhila kwa mzazi.
Mama, naomba unisamehe. Lakini mama, umenipa mtihani mkubwa sana mama. Naomba unisamehe mama.
Mwanangu, katesti kidogo tu kama kushinda.
Naomba unisamehe mama.
Sasa hivi naomba nikusamehe. Mwanangu, mzazi huwa hatapiki bali anacheua. Nimekusamehe mwanangu, amka.
Asante mama.
Ngoja nikaoge.
Shem. Leo mjala.
Unasema?
Leo mjala.
Tumekula, ulikuwa unasemaje?
Mbona shema mjanibakizia chakula?
Hivi nimeshaka kuambiaje? Si unajua kabisa muda wa kula ni saa ngapi? Umeniacha na piko kaondoka. Ulikuwa unategemea kwamba kuna mke wako kubakizia chakula hapa?
Lakini shem, si nilikuwaga narudi au?
Uwaga unarudi. Hivi wewe unafahamu kabisa kwamba ratiba ya chakula ni saa 7 alafu unaondoka. Kulikuwa na mke wako kubakizia chakula? Eh? Usinichanganye wewe, usinichanganye. Yaani umekuwa mume wangu sasa wewe, si ndio? Unatoka kuzurura kwako huku unakuja unaniuliza shemu eti kuna chakula. Umetumwa eti? Umetumwa? Hivi wewe nikuulize, katika misele zako unakoendaga huko, upatagi hata shilingi 200 ya kusema kwamba nimpelekee shemeji yangu leo kanunua hata mboga? Eh? Unatoka ukipata hela zako huko ni kwenye bange, kwenye nini, kwenye karate. Halafu unakuja unaniuliza shemu kuna chakula. Tena usinizoee wewe, usinizoee. Hey. Nizoee uje unione. Naona umeshanifanya mke wako wewe.
Dada, pole sana.
Asante kaka.
Yaani hao watu pika kabisa huyu mshenzi.
Pumbavu sana huyu.
Unahurumia wani? Unajua hawa? Hao sio wa kuwahurumia.
Jamani sana, si nimeelewa jamani mpaka mniue.
Sasa sikiliza dada. Huyu ni wa kupeleka polisi.
Hamna, mwache tu kwa vile nimepata mkopo.
Hawa
Kaka achana naye kwa vile mimi nimepata kitu changu, mimi nashukuru kaka wangu. Asante sana.
dada, lakini hawa watu wabaya. Huyu akikuta ndani anakuua wewe.
Sawa kaka, lakini achana naye tu. Mimi nashukuru sana kaka wangu. Mwache tu. Atapigwa na wengine.
Aise, pole sana dadangu.
Asante kaka. Nashukuru sana kakaangu. Make nilikuwa na vitu vyangu vya muhimu humu. So ngoja nikupe tela maji.
Hapana, hapana dada.
Hapana.
Hapana. Asante tu kwa sababu umepata vitu vyako. Mimi ngoja tu.
Oh, kaka subiri. Unaweza kunisaidia namba ya simu?
Ah, okay.
Bipu.
Ishai vipi we?
Eh.
Oh, ndio naishia na 11.
Okay.
Aya, asante, tutaonana eh.
Haya. Safari njema.
Aya, safari njema pia.
Stuck on you. Got this feeling down deep in my soul that I just can't lose. Guess I'm on my way. Needing a friend, and the way I feel now, I guess I'll be with you till the end. Guess I'm on my way. Mighty glad you stayed. I'm stuck on you. I've been a fool too long. I guess it's time for me to come on home. Guess I'm on my way. So hard to see that a woman like you could wait around for a man like me. Guess I'm on my way. Mighty glad you stayed. Oh, I'm leaving on that midnight train tomorrow, and I know just where I'm going. Packed up my troubles and I throw them all away.
Haya, 15. Haya bosi, nakuaminia sana. Haya, jitahidi sana.
Ah, tunaishia.
Haya, sawa.
Needed a friend, and the way I feel now, I guess I'll be with you till the end. Guess I'm on